Siku ile ya hukumu Bwana Yesu ajapo mbele ya mawingu pamoja nao malaika, ndipo atakapoketi katika kiti chake cha enzi cha utukufu. Kitawekwa wapi kile kiti? Nao waliokataa neno la Bwana Yesu siku hiyo watalia sana na kuomboleza, wakisema, Mungu wa huruma tuwie radhi. Yu atawaambia, nendeni, siwatambui kamwe. Nao washindi wataiona Yerusalemu iliyopambwa kwa urembo usio na kifani. Mji huo wahitaji mwangaza ndani yake na utukufu wa Mungu Baba, Mwana Kondoo. Siku hiyo ya hukumu ijapo, Muumba yu ataketi katika kiti chake cha enzi. Nasi tutakapofika mbinguni, mengi yatatendeka. Kwa mfano, Nuhu atasema haikuwa rahisi kuijenga safina. Naye baba wa imani Ibrahimu atasema kuwa haikuwa rahisi kumtoa mwanawe wa pekee sadaka. Naye Ayubu atasisitiza kuwa haikuwa rahisi kupoteza mali sawia nyumba yake yote. Enoch naye atakiri kana kwamba haikuwa rahisi kuishi pasipotenda dhambi katika ulimwengu huu wenye machafuko. Hatimaye naye mwana-kondoo, yaani Yesu Kristo mfufuka, atashuka na kukiri kana kwamba haikuwa rahisi kwa kudharauliwa na mwana wa Adamu, kwa kutemwa mate, kuzabwa kofi, kupigwa kwa mijeledi, kudungwa na mkuki ubafuni mwake, kuvishwa taji la miiba, kuubeba msalaba, kutundikwa mtini, kuzikwa na hatimaye kuyashinda mauti nguvu. Swali ni, ushuhuda wako utakuwa ni upi utakapofika mbinguni? Mkristo mpenzi, kumbuka kana kwamba yote ufanyayo, hata yale yote unaoficha watu, yataonekana juu ya mlima. Rekebisha mwendo maadamu hukumu yaja. Isitoshe, hakuna aijuaye siku wala saa atakayekuja Bwana Mwokozi wetu. Malaika watakatifu, mwana wa mtu, ila tu Mungu mtukuka. Kama ilivyokuwa siku ya Nuhu, walikuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa. Gharika ilipotokea, wote walikufa maji. Pia wakati wa Lutu walikuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa. Moto ulipozuka, wote waliteketekea fiu. Watu wawili watakuwa shambani, mmoja atachukuliwa ilhali mwingine yu atawachwa. Mama wawili nao watakuwa wakisiaga, mmoja atachukuliwa na mwingine yu atawachwa. Vivyo hivyo ndivyo itakavyokuwa siku ya kuja kwake Bwana Mwokozi wetu. Basi kesheni mkiomba, kwa kuwa hamjui siku wala saa atakayekuja Bwana Mwokozi wetu ili kulinyakua kanisa lake takatifu. Kama mwenye nyumba yuangejua siku ya wezi, yuangeilinda hili isije ikaibiwa. Michezo. Timu ya wokovu ilishambulia timu ya dhambi katika uwanja uitwao Roho ya Mwana wa Adamu. Timu ya dhambi ilicharazwa mabao 3-0. Bao la kwanza lilifungwa na mchezaji mmoja hodari aitwaye Amani, aliyeweza kuupiga mpira kwa uwezo wa Roho Mtakatifu hadi Ibilisi akashikwa na kizunguzungu. Bao la pili ambalo lishangaza wachezaji wengi ni lile ambalo lilifungwa na mchezaji Shujaa Upendo akisaidiwa naye Yesu. La tatu na la kufunga udhia lilifungwa na Uvumilivu akisaidiwa na Mungu mwenyewe na kunyakua taji la uzima wa milele. Utabiri wa hali ya hewa. Hapo kesho upande wa mwaminio Yesu Kristo utakabiliwa na rasharasha za baraka, na hapo jioni wakazi wa eneo hilo watanyeshewa na baraka chungu nzima. Itafuatiwa na shangwe, vifijo, nderemo na bashasha kutoka kwa wateule ambao watakuwa wameshinda vita kwa uwezo wa mwanakondoo. Upande huo mwingine, wapepo wa giza nao watakumbwa na ukavu na pia baridi ya laana hapo asubuhi, kisha joto kali sana ambalo litasababisha moto wa milele. Wakati wa jioni, guruma za radi zasikika ukoroni mwa mwana wa Adamu, ambapo pepo wa Mungu atakuwa akimfukuza pepo wa shetani. Wazo la maisha. Mkristo mpenzi, Nyenyekea na umpende Mungu angalau upate uzima wa milele. Mtafute Yesu Kristo kwa bidii, na bila shaka hiyo ataziosha dhambi zako ziwe nyeupe kama theluji. Na mwishowe, mtafute Roho Mtakatifu akuongoze, nawe moyoni mwako utapata amani, upendo, uvumilivu na ushindi. Niite Tamasha Kaka, pia kesho ni siku. Asante.